Umuhimu wa mtaji wa biashara, hii ikiwa ni sehemu ya tatu, ni mwendelezo wa video za mtaji wa biashara zinazotolewa na Tan Business Channel. Video iliyopita ilieleza gharama za aina tatu za kutafakari kuhusu mtaji wa biashara. Video hii inaeleza mambo muhimu manne wakati unakadiria gharama za manunuzi ya bidhaa ambayo ni sehemu ya mtaji wa biashara. Tunakuomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video za Tan Business Channel zinazotolewa kila wiki. Sasa hebu tuangalie mambo manne wakati ukikadiria gharama za manunuzi ya bidhaa. Biashara zinahusisha mauzo ya bidhaa au huduma kwa wateja. Bila mauzo ya bidhaa au huduma kwa wateja, hakuna biashara ambayo inaweza kufanyika. Ili biashara ifanyike, kuna ulazima wa kununua bidhaa au huduma ambazo zitauzwa kwa wateja. Hivyo ni muhimu kufanya makisio ya fedha ambazo zitahitajika kununua bidhaa au huduma kwa ajili ya wateja. Kufahamu gharama za manunuzi ya bidhaa au huduma, inabidi kufanya makisio ya hesabu za mambo manne kama ifuatavyo. Namba moja ni makadirio ya hesabu ya bidhaa. Hapa unafanya makadirio ya gharama za bidhaa ambazo zitauzwa kwa wateja. Kwa kuanzia, unaweza kufanya makadirio ya bidhaa za mwezi mmoja. Biashara inavyozidi kupanuka, unaweza kuongeza kutoka muda wa mwezi mmoja hadi miwili au mitatu. Mbili ni makisio ya gharama za usafirishaji bidhaa zilizonunuliwa. Hapa utafanya makadirio ya gharama za kusafirisha bidhaa kutoka ziliponunuliwa hadi sehemu ya biashara. Unaweza kukodi bodaboda, bajaji, gari ya pickup au hata gari kubwa. Tatu ni makadirio ya kodi ya VAT ya bidhaa za wateja ambazo utakuwa umenunua. Kwa kuwa bidhaa za wateja utakazonunua zinatozwa kodi ya VAT, ni muhimu kufanya makadirio ya kodi. Kodi ya VAT ni 20% ya bei ya bidhaa. Kwa hiyo utafanya hesabu ya gharama za manunuzi ya bidhaa na kutoza kodi ya VAT ambayo ni 20%. Nne ni mishahara au posho za wafanyakazi wa bohari au store ya bidhaa. Hapo utafanya makadirio ya mishahara au posho ya wafanyakazi na vibarua watakaoshiriki moja kwa moja kwenye manunuzi na utunzaji wa bidhaa kwenye bohari au store ya bidhaa. Sasa hebu tuangalie mfano wa makadirio ya gharama za manunuzi ya bidhaa. Kwa kuwa biashara bado mpya, inategemea sana fedha za mtaji wa biashara kwa madhumuni ya kununua bidhaa. Ni vizuri kufanya makisio ya fedha za kununua bidhaa kwa kipindi cha mwezi mmoja au miwili kutegemea hali ya biashara inavyokuwa. Haitakuwa jambo la busara kufanya makadirio madogo ya fedha za kununua bidhaa, halafu fedha zinaisha kabla biashara haijajitegemea kifedha. Tumetengeneza mfano wa makadirio ya gharama za manunuzi ya bidhaa ya wiki moja kama inavyoonekana kwenye video. Tumefika mwisho wa video yetu ya mambo manne wakati unakadiria manunuzi ya bidhaa za wateja. Tunaomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video za Tan Business Channel zinazotolewa kila wiki. Asante na karibu tena.